Mambo ya BBI hakuna shida, lakini wacha mwananchi aamue baada ya kuelewa ni nini anahitajika kuamua. Simwambie tu mwananchi aamue yes ama no, hapana. Mwananchi kwanza aelewe ni yes ama no on what. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Unasikia mtu mwingine anasema, oh, unajua hao wananchi watachanganyikiwa, hawatajua. Sasa wewe, mwananchi anaenda kwa debe, anachagua MCA bila kuchanganyikiwa, anachagua mbunge bila kuchanganyikiwa, anachagua women rep, anachagua senator, anachagua governor, anachagua rais bila kuchanganyikiwa. Sasa mambo ya katiba ataenda kuchanganyikiwa au kwa sababu gani? Hii madharau ni ya nini? Watu wengi hawataki safari hii kwa sababu wamezoea kugawanya Wakenya kwa ukabila. Wanaweka kona hiyo kabila hiyo, alafu kona ile kabila ile, alafu wanapiganisha watu. Hapana, we want to move together as a country. Kama wewe huna maono ya kubadilisha Kenya na kujua Kenya hii itabadilika namna gani, wacha kuja kuweka kupanda mbegu ya ukabila kwa Wakenya ati ndio upate kura. Wewe uza sera ya kubadilisha Kenya kwa maendeleo. We have done the economics of trickle down for a long time, and it benefits only a few people. This time, we are going to do the economics of bottom up, from the bottom going upwards, from the ordinary people, wale wako chini pale, ndio tutaanzia na wao. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio mnaona hao watu wengi wanapiga makelele, oh, unajua Ruto anafanya nini, sijui ameenda kuongelesha watu wa huko chini, ati anachochea watu huko chini. Hapana, my friend, relax. Kuna mambo watu hawataki tuseme kwa sababu wametumia hiyo lugha siku mingi. Mtu anakuja hapa anatuambia tunataka prime minister, deputy prime minister, sijui ngapi, kiti ngapi, sijui kiti ngapi. Na mbona hiyo viti yote hatuna shida, hiyo ni sawa. Ya prime minister ni sawa, ya deputy prime minister ni sawa, ya wabunge ni sawa, lakini ya bodaboda na mama mboga iko wapi? Ala, ama namna gani? Yes. Hapana bwana, wacheni maneno. Sijui kama naelewana. Na ndio sababu hii serikali tutabadilisha 2022 itakuwa serikali ya watu wadogo, serikali ya mahasla. Ndio Kenya hii iweze kubadilika. Hakuna vile umaskini itaendelea kama tutakuwa tunaongelea tu mambo ya watu wakubwa. Lazima tuongelee wale watu wamevaa viatu ya maskini, wajue ya kwamba mambo yao inashughulikiwa, inawekwa katika mjadala ya taifa la Kenya. Na hapo ndio mimi nimesimama, liwe liwalo, ikuwe mchana, inyeshe, ipande, ishuke, kushoto, kulia, mbele, nyuma, milima, mabonde, hapo ndio tuko.